Hujambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Kilimo Kwanza, mahali ambapo unapata elimu na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Wiki hii mtazamaji, kipindi cha Kilimo Kwanza kimeshirikiana bega kwa bega na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo tumekuandalia makala maalum kuhusiana na tasnia ya ukuzaji wa viumbe maji, mathalan ufugaji wa jongoo baharini. Kipindi hiki kimepiga hodi wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambako huku tumetembelea kikundi cha usimamizi na ulinzi shirikishi wa rasilimali za uvuvi kwa maana ya BMU Kaole, na tutaangazia namna gani kikundi hiki kinavyojishughulisha na ufugaji wa jongoo maji. Lakini kabla hatujaingia kwa undani sana, ni kukaribishe mtazamaji. Mimi ni Scholastica Mazula kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki John Lweja, lakini pia director wa kipindi Bwana OJ ama Omar Juma. Karibu sana, ungana nasi hadi tamati. Na tuanze na mkurugenzi wa idara ya ukuzaji wa viumbe maji Dr. Nazaeli Madala, ambaye anaeleza kwa kina kuhusiana na tasnia ya ukuzaji wa viumbe maji hapa nchini.
Tasnia ya ukuzaji viumbe maji ni tasnia ambayo imeanza kuwa na umaarufu hasa katika miaka karibuni, ili kuweza kujazilizia ile nakisi ambayo tunaipata kutoka katika uvunaji wa samaki katika maji yetu ya asili. Na tunapozungumzia ukuzaji viumbe maji, tunamaanisha ni ufugaji wa viumbe vya kwenye maji kama vile samaki, kuna kaa, kamba, majongoo bahari na vile vile kilimo cha mwani. Kwa hiyo mazao yote au viumbe vyote ambavyo vinaishi katika maji na vina umuhimu kiuchumi, kwa maana kwamba vinaweza vikafugwa na vikatumika aidha katika chakula au katika matumizi ya viwandani, basi ndio tunavijumuisha vyote na kuviweka katika tasnia ya ukuzaji viumbe maji. Na tasnia hii imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna ukuzaji wa viumbe maji baridi, kwa hiyo samaki kama sato, kambale ambao wanafugwa katika maji baridi, nchi kavu kwa maana ya mabwawa, matenki au vizimba katika maziwa na mabwawa makubwa. Lakini upande mwingine au sehemu nyingine ni ukuzaji viumbe maji bahari, na hii inafanyika katika ukanda wa pwani, aidha pembezoni mwa bahari, ukichimba bwawa na kufuga samaki kama mwatiko, au katika mikoko kunenepesha au kufuga kaa. Hiyo ni ukuzaji viumbe maji bahari. Lakini ukiingia ndani kidogo kwenye maji mafupi na kufanya kilimo cha mwani, hiyo ni ukuzaji viumbe maji bahari vile vile. Na hata na ufugaji wa samaki kwenye vizimba ambavyo vinawekwa baharini.
Nchi ya Tanzania mtazamaji, imebarikiwa sana, kwani imezungukwa na chemichemi, mito, maziwa na bahari, na hivyo kuna fursa mbalimbali kupitia kwenye tasnia hii ya ukuzaji wa viumbe maji.
Ukanda wa pwani sasa hivi juhudi kubwa sana zinaelekezwa katika kuhamasisha ukuzaji viumbe maji bahari, kwa sababu yenyewe bado iko chini, lakini tuna fursa kubwa kama mnavyofahamu ni kwamba tuna ukanda wetu ule wa pwani ambao una kilomita 1424 kutoka kule Moa mkoani Tanga mpaka Msimbati, na hii inatoa fursa adhimu sana ya kukuza viumbe maji mbalimbali. Sasa hivi kikubwa ambacho kinafanyika ni ukulima wa mwani, lakini tumeanza sasa vile vile kutumia fursa ya ufugaji wa majongoo bahari. Na majongoo bahari haya yanakwenda pamoja na kilimo cha mwani, yanaweza yakafugwa pamoja. Na uzuri wa mazao haya mawili, kilimo cha mwani na majongoo bahari, ni kwamba havihitaji kulishwa, vinakula vile ambavyo vinapatikana katika mazingira ya asili. Kwa hiyo mwani hauweki mbolea, unafyonza virutubisho kutoka katika maji ya bahari. Lakini vile vile majongoo bahari na yenyewe yanakula chakula ambacho kinapatikana katika mchanga. Kwa hiyo maozea ya mimea ya baharini ndio ambacho kinakuza majongoo bahari. Majongoo bahari ni zao ambalo ni geni na Watanzania hatujazoea kulila, lakini ni zao ambalo lina thamani sana katika nchi za Asia, hususan China. Kule ndio ni soko kubwa sasa hivi na wanahitajika sana na bei zake ziko juu. Kilo moja ya jongoo bahari ambaye amekaushwa ni kati ya shilingi 50,000 hadi 65,000. Kwa hiyo mtaona kwamba ni zao ambalo lina thamani, na hasa ukizingatia mazingira yake ya ukuzaji sio magumu hivyo kama umepata sehemu nzuri. Kwa hiyo ni fursa ambayo ipo na tunahamasisha wananchi ambao wapo pembezoni mwa bahari basi kuitumia fursa hiyo, lakini kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ambayo ni sahihi, lakini kwa kushirikiana na afisa uvuvi au afisa ukuzaji viumbe maji ambaye yuko katika eneo husika, kwa sababu haya ni maeneo ambayo vile vile yanatumika na watu wengine. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu wa namna ambavyo tunaweza tukayatumia yale maeneo bila ya kuathiri shughuli za watu wengine. Na jongoo bahari, kwa sababu uvuvi wake ulizuiwa, ni kwamba lazima uwe na kibali cha maandishi kutoka katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ni vizuri tu kuwasiliana na afisa uvuvi aliyekuwa katika eneo lako, atakuelekeza. Unapata kibali haraka sana bila ya kulipa kitu chochote, cha kukutambulisha tu kwamba wewe ni mfugaji, na hata itakapofikia hatua ya kuuza basi unakuwa na kibali cha kukuruhusu kufuga, lakini vile vile afisa uvuvi wako atakupatia kibali cha kukuruhusu kuyasafirisha kutoka pointi moja ya uzalishaji kwenda katika soko. Na hii inafanyika ili kudhibiti uvuvi ambao ulipigwa marufuku haya majongoo bahari, kwa sababu katika uvuvi yalionekana kwamba yanakwisha na akaingia katika listi ya viumbe duniani ambavyo viko katika hatari ya kupotea. Kwa hiyo cha muhimu sana kabla ya kufanya kilimo cha majongoo bahari au ufugaji wowote, ukuzaji wote wa viumbe maji, ni kupata taarifa sahihi, kupata elimu sahihi ya namna ya kufuga kile unachotaka kufuga. Na kuna tofauti unapotaka kufuga kama hobi na unapotaka kufuga kama biashara, ni kwamba lazima uweze kukaa chini na kuipiga picha ufugaji wako kutokea katika uwekezaji mpaka utakapokuja kuuza, na kuona kwamba ni namna ipi ambayo ni bora ya kuwekeza ili kusudi usije ukapata hasara.
Kikundi hiki kiliamua kujikita kwenye ufugaji wa jongoo bahari kutokana na eneo lao kuwa na historia ya upatikanaji wa zao hilo, lakini pia walikuwa na nguvu kazi ya kutosha, na hivyo wakaungana kwa pamoja miliki mabwawa 8 ambayo yamebeba jongoo bahari 16,000 kama ambavyo anaeleza Hilary Mahanga ambaye yeye ni afisa uvuvi katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani.
Ilianza mwaka 2016 ambapo kulikuwa kuna mradi unaitwa Sio Fish, ambao Sio Fish ulikuwa mazumuni yake makubwa ilikuwa ni kuimarisha vikundi vinavyotunza rasilimali za bahari, yani BMU ukanda wa Pwani. Lakini kama tunavyojua hivi vikundi kwamba havina malipo yoyote, havina mshahara. Kwa hiyo ilitokea wito tokea wizarani kwamba vile vikundi vinatakiwa vijishughulishe na shughuli mbalimbali ya kuingiza uchumi. Ndio maana kuna vikundi vingine vinafanya ufugaji wa mwani, vingine vinanenepesha kaa, vingine vinafanya biashara ya samaki. Lakini kikundi chetu tukaona kwamba kazi nzuri ambayo tunaweza kuingiza kipato ni ufugaji wa jongoo bahari. Kwa sababu kwanza ili eneo la Kaole lina historia ya kuwepo na jongoo bahari, na jongoo bahari hawaishi sehemu ni sehemu tu, kuna sehemu zake ambazo wanapatikana. Sasa miaka ya nyuma eneo la Kaole kulikuwa kuna jongoo bahari wanaishi hapo. Kwa hiyo hata wale watu waliokuwa wanaokota jongoo bahari walikuwa wanakuja kuchukua hapa Kaole. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza na kigezo cha kwanza ambacho tulitumia kuanzisha ufugaji wa jongoo bahari hapa Kaole. Lakini kingine ni kwamba tulikuwa tuna nguvu kazi, tulikuwa tuna wana kikundi. Basi tukakaa tukashauriana, tukaambia jamani, kuna mradi ambao tunaweza tukaufanya hapa Kaole wa ufugaji wa jongoo bahari. Basi wakakubaliana, lakini wakati wamekubaliana ilikuwa hatuna jinsi ya kuanza. Kwa hiyo tukajipanga tukaenda Zanzibar kwa ajili ya kupata mafunzo, na kule kwa sababu wenzetu kule Zanzibar wameanza siku nyingi. Kwa hiyo tukaenda kuangalia wale wanafanya fanyaje. Kwa hiyo tulivyoenda tukapata Wao wanafanya fanyaje, walianzaanzaje, na pia mbegu za kuanzia tutapata wapi, vifaranga maana yake. Kwa hiyo tulivyotoka kule Zanzibar, tulivyokuja hapa tukakawa na kikundi, tukasema sasa hapa tayari tumeshapata mradi. Je, rasilimali fedha, mtaji wa kwanza tutapata wapi? Namshukuru Mungu kuna mwanakikundi mwenzetu anaitwa Mzee Salmu Idi, yeye alikuwa na mdau mmoja ambao ni Bwana Fimbo Butara au Snake Park, ambapo yeye alienda kumpa ili wazo. Kwa hiyo alivyoenda kumpa ili wazo akaliona ni jema na akawa yupo tayari kushirikiana na sisi. Kwa hiyo akaja, tukaangalia eneo, tukaweka gharama ni kiasi gani. Kwa hiyo tukaenda kununua vifaa kwa ajili ya kutengenezea ile eneo, kutengeneza vizimba vya ufugaji wa jongo bahari. Kwa kuanzia tulianza kutengeneza vizimba 4. Kwa hiyo tulivyotengeneza vizimba 4, sasa ikawa vifaranga tutapata wapi? Kwa hiyo tukawapigia kule Zanzibar, tukasema kwa sababu sisi tumeshaanzisha na tumeshamaliza, hatuna vifaa, hatuna vifaranga, tutapata wapi? Kwa hiyo wakatuletea vifaranga 8,000. Kwa kuanzia walituletea vifaranga 8,000 na tukawa tuna mabirika au mashamba au mabwawa 4. Kwa hiyo baada ya miezi 8 pale wakawa wameshakuwa wakubwa kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo tukauza, tukaongeza mabwawa mengine 3, kwa hiyo yakawa mabwawa 7. Lakini wakati tunaendelea kukawa kuna mwananchi mmoja amehamasika naye akajenga bwawa moja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye eneo letu tuna mabwawa 8 ambayo yote yana jongoo 16,000.
Na Waswahili wanasema siri ya mtungi aijuaye ni kata. Na katika makala hii mtazamaji, tumekutana na Mohamed Pazi ambaye yeye ni mwenyekiti wa kikundi cha BMU Kaole, na hapa anaelezea kuhusiana na sifa za jongoo bahari, namna ya kumwandaa, lakini pia anaeleza kuwa wamekumbushwa kwamba kwa sasa kiumbe maji huyu anapaswa kuitwa tango bahari na sio jongoo bahari.
Jongoo bahari. Hii hapa ndo ngozi yake. Ngozi yake hii hapa ni mdomo wake, kwa sababu huyu ni kiumbe imekopo kama unavyojua tango bahari. Sasa tumeambiwa bwana hivi sasa tusiseme labda jongoo, tuseme bwana tango bahari, kwa sababu imekopo ni mfano wa tango bahari. Naona huku sasa anakojoa, huku anakula, huku anakojoa. Anakojoa sio kama baba anakojoa mkojo, ni maji yaweza kunywa baharini, maji chumvi. Hii ni ngozi yake nyeupe. Huu ni mraba wake wa umbile lake. Hii ni ngozi nyeusi. Naona bwana. Sasa wakati tunaweza kuivuna, tunamtumbua hapa, tukimtumbua tunamtoa utumbo ndani. Tukimtoa utumbo ndani tunakamua, kuna utumbo na mchanga, tope waweza kula. Kwa sababu hana chakula anachokula ni tope tu za bahari. Hiki ndo chakula chake. Tukimaliza hapo tunasafisha, tunamkosha, tukimkosha tunamtia katika birika, tukimpitia katika birika tunaanza kumpika na maji ya moto. Uchukue maji ya chumvi au uchukue maji baridi, lakini maji moto tunaanza kumuumua. Na kumuumua tunaweza kutoka kupeleka katika saa ya fedha katika soko. Naona bwana, tuna kibali cha ufugaji wa jongoo cha ndani, hatujakuwa na kibali cha nje.
Ili kufanikisha mradi huu wa ufugaji wa viumbe maji jongoo bahari, kikundi cha BMU Kaole, mtazamaji, hujihusisha pia katika shughuli mbalimbali za kila siku kama anavyobainisha mwenyekiti wa kikundi Bwana Mohamed Pazi.
Shughuli zetu sisi za kwa kila siku, kila siku asubuhi tukiamka ni shughuli kwanza ni kulinda kwanza. Unaona bwana? Ulinzi na usafi. Ulinzi na usafi, kwa sababu hizi birika zinakuja zinakata kamba, zinabomoka kamba. Unaona bwana, kwa sababu zinakatika kamba. Lazima inabidi uzifunge kamba ili upate salama, ili hizi jongoo zisifanye nini kutoka kwenda sehemu nyingine. Ya kwanza. Ya pili, tunakagua katika mabirika. Ili jongoo hii inaweza ikatoka ikakopo nje ya birika. Sasa tunairudisha, tunatoa nje, tunaingiza ndani ya birika kama hivi. Lazima tuikute hapa hapa inaweza kukaa. Hizi ndio shughuli kwa kila siku tumepangiana. Wanawake wanakuja mchana, wanaume wanakuja usiku. Maji yanavotoka, mpaka maji yanavotoka ndio tunakuja wanaume. Na wanawake vivi mpaka maji yanavotoka. Kama hivi umeona umekuja umekuta maji yameweza yanatoka kwa sababu ya maji kidogo ni mafu. Lakini wakati maji yanavyoweza kutoka ndio tunakuja kukagua. Na maji yanavyoweza kujaa, sasa tunashindwa kwa sababu hatuna nini? Nyenzo ya kuweza kukaa hapa hapa. Ili tunafanya kila jitihada ili tupate nyenzo kama hivi boti fiber, tukapata na mashine, basi mradi wetu utakwenda vizuri sana.
Kama wapo watu wadau kuweza kutusikia sauti yetu na kilio chetu, hili ndio kubwa zaidi sana, kwa sababu kuna watu wanatuibia lakini hatuwajui.
Hata hivyo, mtazamaji, biashara bila soko la uhakika ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu, hakuna utakachokipata. Lakini katika ufugaji wa viumbe hai hawa faida inapatikana, kwani soko ni la uhakika.
Hatujaweza tuliweza kuanza, tumekwenda na hawa na kikundi na kuweza kuvuna, tumepata kilo 64, au sio bwana? Zile pesa tukabidi hatukuweza tukazigawa, kila mtu apate sumni sumni ili akamsomeshe mwanawe shule. Naona bwana, kwa kweli tumeweza kupata kitu kama hicho. Soko mradi iko vizuri na kutegemea na hali ya jongoo, kwa sababu utakuta kama jongoo hapa iko D ni ya mwisho kabisa, ni ndogo. Sasa hii mwingine anakwambia bado jongoo changa, lakini kuna jongoo inaweza kuvuka zaidi ya hapa, kuna A. Sasa A unaweza kupata kilo moja ni 120,000 mpaka 90 kwa soko ya ndani, lakini hiyo soko ya nje unaweza kuipeleka, ukipata kibali cha nje basi unapata pesa ya kigeni, kama kuwa ukipeleka China, Marekani na sehemu nyingine, wao wanahitaji hii hali ya jongoo. Lakini kwa hapa ndani soko yake haina matatizo, kwa sababu kuna wanunuzi kabisa wamepewa vibali na serikali kwa kuweza kununua hii jongoo. Sisi tukipika tunamuita Baana au kuna jamaa mmoja anaitwa Bwana Kombo anakuja akanunua kwetu sisi.
Katika mafanikio yote hapakosekani changamoto, mtazamaji. Katika uzalishaji wa jongoo bahari kupitia kikundi hiki cha BMU Kaole, changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo ni wizi wa viumbe maji hawa, kutokana na kuwa kikundi chao bado.
Uzalishaji wetu hivi sasa hivi umekuwa, kwa sababu uzalishaji wetu unakuwa unasuasua kwa kutegemea hali ya nini, ya ulinzi. Umeona bwana? Ndio hicho naweza kukuelezea, tunarudi tena, kwa sababu hali zetu zinakuwepo katika hali ya nini, ya ulinzi. Kwa sababu kama unakuwepo ulinzi umekuwepo imara, kama ingekuwa wanajeshi tungepo na fedha tungewakodi japokuwa KMKM, kwa sababu kwa kwanza yetu Zanzibar kuna KMKM kwa wanalinda majongoo. Lakini sisi kwa vile hatuna fedha tunashindwa hata kumlinda, kumtafuta hata mtu wa mgambo au kampuni ije zake hapa ije kutulinda, kwa sababu hatuna fedha. Naona bwana, kwa sababu tunauza hapa tumepata 500,000. Sasa 500,000 ukitoa kwa mara mbili unabakia na 250,000. 250,000 hizo hizo unabidi sasa wapatie na kikundi na wao wapate japo kwa maji ya kunywa, kwa sababu wanakuambia bwana, hatuwezi tukafanya kazi bure, tunaumia na hichi kitu cha kwetu. Ndio hivyo mpaka sasa hivi. Kwa vile bado tuna lega lega hivi sasa hivi tunakwenda hivyo hivyo, tuna swana swana kusukumizana sukumizana. Kwanza mimi nafurahi sana katika huu mradi ya kwanza, na pili nafurahi sana kuja kututembelea, kwa sababu kadri mnavyoweza kutembelea ndio wawekezaji wanaweza kutuona sisi kama kweli pale kuna tatizo. Hii naomba vyombo vya habari, naomba wawekezaji waweze kuweza kutusikia kilio chetu tunachoweza kulia kuhusu labda tupatie japo kwa boti, japo hata kama ya mkopo, hasa boti tukipata na vitendea kazi, kama tutapata nguvu kazi ya fedha, basi vile vile, kwa sababu tutazidi kuimarisha mradi wetu.
Mtazamaji, kikundi cha BMU Kaole kimejiwekea malengo mbalimbali ambayo yatawasaidia katika kuongeza kipato na uzalishaji.
Lengo kufikia hatua kwamba na sisi tunasafirisha nje, kwa sababu mpaka sasa hivi tunauza au tuna kibali cha wizara cha kuuza ndani. Kwa maana soko letu sana kubwa liko Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepewa muda miaka 2 tuangalie tumefikia vipi katika uvunaji wetu. Kwa hiyo na ndio maana tunajitahidi tuangalie tufike zile 10 ili kwamba tupate lengo la kupata kibali cha kusafirisha wenyewe. Hilo lipo na makusudi yetu hapo tufikie hilo lengo. Kwa hiyo tumetoka na 4 mpaka tuko 8. Kwa hiyo tuna lengo kwamba tukivuna safari hii tuongeze tena 2 tuwe na 10. Lakini vile vile tulikuwa tunaomba kama wizara au wadau, uwe mtangazaji uwe chanchu kwa kupeleka habari hizi kwa wadau ambao wataona huu mradi watusaidie, kwa sababu tuna shida sasa hivi ya ulinzi. Ulinzi hapa kuna watu wazamiaji wa nini, kwa sababu hii jongoo ni sawa sawa na madini, na madini kila mtu anaitaka, na ile jongoo kila mtu anaitaka, kwa sababu kwanza lina bei kubwa, na unapopata angalau kilo 10 wewe uko katika hali nzuri. Kwa hiyo tunapambana na watu aina mbalimbali. Vyanzo vya kupambana navyo hatuna. Hatuna boti, Hatuna nini. Utaona watu wanalinda hapa, maji yakijaa, kwa maana birika yakifunika na maji watu wanarudi. Lakini kuna watu ambao wana zana za kuzamia. Ana gesi anazamia usiku, siku nyingine wewe umelala, huna boti, huwezi kukaa huko. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama wizara au wadau wote watusaidie hivyo vitu, boti na vitu vingine. Vile vile lengo letu kubwa ni kuweka mnara system kamera ya kumulika, na vile na gharama. Kwa hiyo yote tunaiomba wizara kama kuna uwezekano watafutie wadau na sisi tuendeleze huu mradi ambao ili wazazi wetu vizazi vingine vije kuona kwamba kumbe hichi kitu ni kina manufaa na ni kizuri. Kwa mfano alikuja naibu waziri, nilimwelezea shida zetu. Mtangazaji, kama unaona huo uzio ulikuwa nje huko, ni wizara yenyewe imetusaidia vyalo 10 na bomba hizo nondo hizo 20 ambalo ina gharama karibu milioni 2 na kitu. Kwa hiyo tunaomba bado, lengo ni kuzungusha eneo lote ya mabirika yawe ndani, lakini uwezo wetu haujawa hivyo kwa sababu bado tunapambana. Kwa hiyo tunaomba kama kuna mdau wote mwingine atusaidie ili kuongeza kipato chetu.
Makala hii mtazamaji haikuacha kuzungumza na wanachama wa kikundi hiki ili kusikia maoni yao kwa upande wao kutokana na shughuli za uzalishaji ambazo wanazifanya, ambapo hapa tumezungumza na Bi Husna Hussein ambaye ni katibu wa kikundi, pia Bi Salma Salum pamoja na Salma Mtoro ambao ni wanachama wa kikundi.
Ninachoona, wito wangu kwa serikali, naomba watu angalie kwa macho mawili, maana sisi hali zetu duni, vipato vyetu vidogo na mategemezi yetu yako baharini katika huo ufugaji. Lakini sasa ndio changamoto tulizokuwa nazo ndio hizo. Kwa hivyo na wao watuangalie kwa macho mawili, watusaidie ili na sisi tupate kukwamuka. Chochote kile ambacho wanaona wao hichi tukiwapelekea kitawasaidia, basi sisi tunaomba watutizame vizuri zaidi ili na sisi tuondokane na mambo kama haya hapa na mengine haya, hata huu wizi unaotokana. Inawezekana yule mtu aliyekuwa mwizi kama atakubali akaingia kwenye kikundi, basi mimi nadhani hata ajibia mwenyewe, ataona na yeye amasike afanye. Atapoona sisi serikali kumbe imetutizama, imetuletea kitu, kumbe hao wanafaidika, basi na wao naona wataondokana na zile zana zao potovu, wataingia kwenye chama ili na wao wawajibike ipasavyo.
Tulifanikiwa mara ya kwanza tukapata, yani tumevuna, tumeuza, tumefanikiwa, tumepata. Kwa hiyo baada ya kupata tukazidi kujipambanua na kupata nguvu katika mradi huu. Kwa hiyo tukaenda baada ya mwaka unaofuata tukawa tumekosa. Kukosa baadhi ya watu kwamba wengine wametoka, wameona kwamba wanafanya kazi bure na kipato hakuna. Mtu hawezi kutupa nguvu yake alafu akawa nini kipato hapati. Sisi bado tupo tunapambana hadi sasa hivi tumebaki 32, tupo hadi leo, lakini mafanikio hatujayapata. Tupo katika changamoto ya wizi kwamba tunaibiwa jongoo, tunalinda kwa kutumia miguu. Kwa hiyo tutakapoondoka sisi maji yamejaa, hatuyawezi kuyamudu maji, tunaondoka, wenzetu wanakuja wazamiaji wanaingia wanachukua. Kwa hiyo mpaka hii leo mafanikio naona bado hajaendelea tena tangu huo mwaka wa kwanza, lakini bado tupo tunapambana.
Nimejiunga kwenye mradi na miaka 2 sasa hivi toka nijiunge. Na nimejiunga kwa kupata mafunzo. Walikuja watu kutoka Zanzibar kutuambia kwamba kuna mafunzo ya ufugaji wa majongoo, wakatuelekeza, wakatupa picha zote za ufugaji, kuweka majongoo jinsi gani yanavyowekwa. Nikashawishika, ndo nikaingia kwenye mradi na kuanza kufanya kazi. Kwa kweli tumepata kwa mwaka mmoja tu, mpaka muda sasa hivi hatuna tulichokipata, ni zaidi ni hasara kila siku. Unatoka nyumbani unaacha kazi zako ambazo kule zinaweza zikakupatia pesa, unakuja huku unakaa masaa mawili mawili matatu matatu kulinda, mwisho wa mwaka hatuna tunachokipata. Tatizo hasa hatujalijua, kwa mimi sijalijua, kwa maana wengine wanasema wakija kulinda wanakuta jongoo linatoka, wengine wanasema kwamba kuna wezi. Kwa kuwa wezi hatujawajua ni kama ni wa tubaki au ni sisi wenyewe ndani ya kikundi tunaibiana, hatujajua. Kwa hiyo.
Na tunaambiwa kwamba kwenye kilimo fursa zipo nyingi, kwa maana ya kilimo cha mazao, kilimo cha uvuvi, kilimo cha ufugaji na mambo kadha wa kadha. Tunatia nanga kwa siku ya leo ambapo tumeangazia kuhusu tasnia ya viumbe maji na kujikita katika viumbe bahari ambao ni jongoo bahari. Na kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki, lakini kwa namna ya kipekee kabisa ni washukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi, bila kusahau watu wote walioshiriki katika kuandaa kipindi hiki. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania ama pale kwa Scholastica_Mazula, pamoja na YouTube channel yetu ya eDigital, lakini pia Kilimo Kwanza TV. Nikusihi sana uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Scholastica Mazula, asante.